Msikilizaji mpendwa, miongoni mwa dua za kuombwa na almuttar ay almakrubu, aliyefikwa na dharura, iliyopokewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud an Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da'awatul makrubi Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain waslih li sha'ni kullah la ilaha illa ant. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie asema da'awatul makrubi, dua za kuombwa na aliyefikwa na dharura au shida. Bwana Mtume sallam akaziita da'awat lishtimalihi ala maanin jamma, kwa kuwa dua hizo zimekusanya maana mengi sana. Na dua ni kama ifuatavyo: Allahumma rahmataka arju, ay la arju illa rahmatak, Mola wangu sina matarajio mengine ila ni kutarajia rehma zako wewe. Fa inna min muqtadati rahmatihi wa thamaratiha al-ihsanu wal-in'amu, muktadha wa rehma zake na matunda ya rehma zake ni kule kuwafanyia waja zake ihsani na kuwaneemesha kwa neema zake. Allahumma rahmataka arju fala takilni ay tatrukuni, basi usiniwache peke yangu. Fala takilni ila nafsi tarfata ain, usinitegemezee nafsi yangu. Tarfata ainin ay lahdhatan wa lamhatan, kwa kadri ya kupepesa kwa kitambo kilicho kifupi mno. Warahmatu ammatun, na maana ya rahma, na rahma imekusanya maana makubwa. Basi fayalzamu tafwidhul umuri kulliha ila Allah, hilo la lazimu kusalimu amri ya mambo yote kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanahu qila fa idha fawwadta amri ilaik fala takilni ila nafsi, kana kwamba husemwa basi nimesalimu amri nikakuachia wewe mambo yangu yote, basi usiniwache au kunitegemezea mambo yangu kwa nafsi yangu. Lianni la adri ma salahu amri wa fasaduhu, kwani mimi mwanadamu kiumbe dhaifu sijui ni yapi yanaosuluhia kwangu mimi au yanaofisidi mambo yangu mimi. Waslih li sha'ni ay amri kullahu, na unitengenezee mambo yangu yote. Hii kullahu ni taakidun liifadati lumumi, ni kutia mkazo kuwaomba Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako yote, yani nyanja zako zote za kimaisha, kiuchumi, kijamii, kiafya na mengineo. La ilaha illa ant. Hii ni tajdidul imani, kutamka tamko la tauhidi ni kurenew imani yako.
Na ndani yake mna iqrarun wa idh'anun wa ishhadun bilwahdaniya, kuna kukiri, kuna kunyenyekea na kuna kushuhudilia kwa upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalla hadha ad-du'a ala ahamiyati tawassulu bisifati llahi fi kulli ma yarjuhu al-abdu wa yakhafuhu. Dua hii ni dalili ya umuhimu ya kutawassal kwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yote anayoyatarajia mja na anayoyaogopa, kama janga lilotukumba sisi leo, janga la coronavirus, wa khasatan sifatu rahmati fa inna laha ta'thiran adhiman fi tafriji alhumumi walghumumi. Na hasa hasa kutawassal na sifa ya Mwenyezi Mungu ya Ar-Rahma, kwani sifa hii ina athari kubwa katika kutatua hamu na kumaliza ghamu zinazomfikia mwanadamu. Dalili katika Al-Qur'anul Karim ya kutawassal na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa sifatu rahma, ni Suratul Isra'i aya 110. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul ud'u Allaha aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Sema ewe mtukufu wa viumbe, naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ud'u Allaha, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina lake la Allah jalla jalaluhu. Au ud'u Arrahmana, au muombeni kwa kutumia jina la Ar-Rahman, naye ni mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Ayyamma tad'u, au kwa jina lolote mnalomwita, uite Mungu, useme God, falahu al-asmaul husna, kwani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri. Na katika sunna ni hadithi iliyopokewa na Al-Hakim kutoka Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam birajulin wa huwa yaqulu ya arhamar rahimin, faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sal faqad nadhara Allahu ilayka. Anas bin Malik khadimi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam asema marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam birajulin wa huwa yaqul, siku moja Bwana Mtume rehma na amani zimfikie alipita penye mtu aliokuwa akisema ya arhamar rahimin. Ya ni annida, ewe uliorahimu kuliko marahimu wowote wale. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sal, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie akamwambia omba. Faqad nadhara Allahu ilaika, hakika Mwenyezi Mungu yuwakuangalia kwa jicho la rahma, kwa kule kutumia ya arhamar rahimin. Turejee katika aya ya 62 surati Namli, ambao ndiyo kiini cha mada yetu ya usiku huu wa tamko la haki, nao ni amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu sua. Je, kuviabudu vile mnavomshirikisha navyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora au yule anayemjibu aliye na dharura?
Wayakshifu sua, na kuiondoa dhiki, tabu na mateso. Katika tafsiri wayakshifu sua, lamma kanat alijabatu dhata shiqaini jalaba as-sururi wa dafa ash-shururi kana an-nadharu ila thaniyati ashaddu. Ilipokuwa kujibiwa dua ni pande mbili. Upande mmoja mtu huomba ataka kupata mazuri ya kufurahisha moyo, na upande wa pili mja humwomba Mola wake anapofikwa na dhara na tabu na shida, ili Mwenyezi Mungu amwepushie shari hiyo. Basi huwa mtazamo wa pili ni zaidi, wayakshifu sua. Na hii pia ndiyo hali ya pili inaowafika watu hapa duniani, nao ni halatul bu'si, hali ya dhiki, tabu na mateso. Wayakshifu sua. Alkashfu asluhu raf'ul ghishai. Maana ya alkashf ni kufungua kifuniko kilichoziba. Fashabbaha sua alladhi ya'tari almadhrura bighisha'in yahulu duna almar'i wa duna alihtidai ila alkhalas. Ikashabihishwa ule uovu, ukashabihishwa na yale madhara yanayomfika huyu mwanadamu mpaka akakosa kujinasua. Walmaana inna Allaha yakshifu su'a, walmaana inna Allaha yakshifu su'a anil masui idha da'ahu. Maana yake hakika Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu humondolea dhiki na tabu na mateso aliyodhurika pindi amuombapo. Hali hii ya kufikwa na madhara ni kama ile iliyowafikia ndugu zetu siku ya Ijumaa tarehe 27 Machi mwaka 2020, waliokuwa wakivuka kutoka kisiwani Mombasa hadi South Coast kupitia Likoni Ferry. Siku hiyo kulikuwa na changamoto nne. Ya kwanza, kutekelezwa kwa mara ya kwanza baada ya kupita masiku kadhaa ya kumaintain social distance, wale abiria waliotazamiwa kuabiri feri walitakiwa kila mmoja awe mbali na mwenzake kwa takriban mita 1. Agizo hili liliathiri kiwango au idadi ya abiria watakaobebwa na feri. Hili linamaanisha kuwa ule uwezo wa feri kubeba abiria kwa tripu moja utakuwa umepungua sana. Changamoto ya pili, usiku huo huo ndio uliokuwa usiku wa kwanza wa curfew, agizo la kutotoka nje kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri. Hii ni curfew ya takriban 10 hours.
Na curfew hii ni kwa mujibu wa section 9(3 ya Public Order Act inayosema a curfew order shall remain in force for not less than 28 days or until rescinded or extended by the state. Kwa mujibu ya Public Order Act, curfew itaendelea kufanya kazi isizidi siku 28 au itupiliwe mbali kabla ya siku hizo, na zikitimia siku hizo 28 serikali iongeze muda. Kwa hivyo usiku huo huo ndiyo curfew ilikuwa enforced. Hili lilimaanisha kuwa ferry services ilikuwa kwa under pressure, pamoja na ku maintain social distance, pia yafanya kazi kwa time limit ambao deadline ilikuwako saa 1 usiku. Hili liliwatia kiwewe wenye kuabiri feri hiyo na hofu wakichelea wasije wakawa nje kafyu hiyo itakapoanza. Hapa yadhihirika goodwill ya raia katika kutekeleza agizo la serikali la kafyu. Changamoto ya tatu, halaiki ya watu wanaotumia feri kuvuka upande wa pili kila siku. Asubuhi watu hawa huingia kisiwani mjini Mombasa ili kutafuta riziki zao, na aghlabu yao ni watabaka la chini wanaohangaika wapate daily bread. Jioni huregea makwao na kichache waliokipata kibaruani. Kwa hakika feri kama means of transport imekuwa overwhelmed by the sheer numbers. Hata kabla ya janga la corona, zahma lilokuwa likishuhudiwa Likoni Feri ni kubwa mno. Kwa hivyo feri haina uweza wa kuweza kubeba watu hawa wote. The only viable solution ni kujengwa briji. Yale yaliyotokea siku ya Ijumaa na janga la corona na unyama uliotokea ni ushahidi wa ziada kuwa ni dharura kujengwa briji kivukoni Likoni. Changamoto ya nne ni police mentality. Kupitia agizo la Rais Uhuru la kutoa usimamizi kutoka Kenya Ferry Services hadi vitengo vya usalama, na nukuu, "With immediate effect the management of the ferry shall be performed by the Kenya Coast Guard, shall be performed by the Kenya Coast Guard Services, the National Police Service and the National Government Administration Officer." Agizo la Uhuru Kenyatta la kutransfer idara ya feri kutoka Kenya Ferry Services mpaka Kenya Coast Guard idara ya polisi na administration officers. Directive hii ilipewa Mombasa County Commissioner Gilbert Kitiyo na mkuu wa Coast Guard na local police chief kuitekeleza. Utekelezaji huu uliosimamiwa na maafisa ambao mentality yao ni ile ile tangu zama za Moi. Utumishi kwa wote imebakia kuwa ni nembo isiyokuwa na reality yoyote. Unyama uliotendewa wanyonge, mustadhafina, walalahoi, waliopigwa kichapo cha mbwa bila ya kumhurumia mama na mtoto aliye mgongoni mwake. Ilikuwa ni aula wanyonge hawa kuhurumiwa wala sio kudhalilishwa, kusaidiwa wala sio kupigwa. Fauka ya kichapo hicho walitupiwa tear gas au vitoa machozi. Vurumai lililozuka ilikuwa mguu ni ponye, huku wakiacha nyuma baskeli zao, mizigo yao, ikiwemo vyakula waliovibeba wakitarajia kupeleka makwao, bila ya kusahau viatu vyao, ambao kwa wengi wao kununua jozi mpya ya kiatu ni mzigo katika bajeti yao. Hela zao hazitoshi kula yao, seuze kununua jozi mpya ya kiatu. Ni nani mtetezi wa wanyonge atakaye waondolea dhulma hii kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye wa kuabudiwa kwa haki na ndiye wa kuombwa, hata ikiwa ombi la kiatu kilichokatika, kama alivyopokea Tirmidhi kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha, liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha hatta yas'alahu shis'a na'lihi idha inqata'a. Zada fi riwayatin an Thabit al-Bunani mursalan hatta yas'alahu al-milha wa hatta yas'alahu shis'ahu idha inqata'a. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie asema, liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha, na amuombe mmoja wenu Mola wake haja zake zote. Hii ni taakid, ni kutia mkazo, ai jamia maksudatihi, vitu vyote avitakavyo yeye. Na hapa pana isharan biliftiqari ila listi'anati, kuna ishara ya haja ya umma na mja kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena fi kulli lahdhatin wa lamhatin, kila kitambo na kila anapopepesa, kwa kila kubwa na dogo. Hatta yasalahu shis'a na'lihi, mpaka amuombe Mola wake shis'a na'lihi. Asema At-Tibiyu, Ashisu ahadu suyuri nali baina al-usbu'aini. Ashisu ni ile kamba mojawapo iliyoko kwenye vidole vya mguu. Kwa hivyo umuombe Mola wako vyote, hata ikiwa ombi lenyewe waliona ni duni dogo mno, kamba ya kiatu chako kikatika. Msikilizaji mpendwa, hali ni kama hii baada ya social distancing na corona curfew, basi itakuwaje hali za walalahoi pale lockdown itakapotekelezwa? Na ombi hili la lockdown limezidi, wanasiasa waanza kulitamka na kulikariri kana kwamba ni jambo dogo. Any serious politician ambaye tuweza tukasema huyu ni leader, kiongozi, lazima adiriki, atambue uzito wa lockdown. Ni kama alivyosema Cabinet Secretary wa Health katika daily press briefing nje ya Afya House, asema lockdown is not easy. Kufunga nchi nzima na kuzuia raia wasitoke masaa 24 kwa ima siku 14 au 21 si jambo rahisi. Kulitamka ni easy, lakini kulitekeleza ni zito. Kwa wanao propose lockdown ni lazima wajue yafuatayo. Kwanza, 80% ya Wakenya ni watu wa kujitafutilia day to day, ni watu wamejiajiri nafsi zao biashara ndogo ndogo, mwenye kupata 500 kwa siku, mwenye kupata 1000 kwa siku, lakini ni sharti atoke ahangaike, ndipo atakapopata pato lake. Si mtu wa kulipwa mshahara mwisho wa mwezi. Na hali ya kiuchumi ilivyozorota, chote kinachopatikana huliwa siku hiyo. Twaishi leo hand to mouth, hakuna akiba inayobakia mpaka isemwe watu wana savings, labda kwa siku hizo 14 au siku 21 watakula kwa ile akiba walionayo. Hawa ni 80%. Ama walalahoi tuliowataja hapo nyuma 14.7 million wanao earn 197 a day, wako below poverty line. 3.9 million hoye hahe, hawana lolote la kuchuma. Hawa ni jumla 18.6 million. Katika hawa 10 million waishi katika slums, majumba ya mabanda Nairobi, na majumba haya yameshikana. Mungu atulinde kusiingie corona. Kukiingia rate ya infection itakuwa very high kwa ule msongamano. Nairobi peke yake ina 1.5 slum dwellers, ina watu takriban milioni 1.5 wanaoishi katika majumba ya mabanda. Tukienda lockdown kwa siku 14 au 21, itabidi mamilioni ya watu wapewe chakula kwa siku zote hizo. Wanaojiweza washafanya shopping yao kitambo mno. Msikilizaji mpendwa, nani atakayeweza kumzuia baba au mama aliye na watoto walio na njaa kuwatafutilia chakula? Corona or not, survival instincts ya mwanadamu haitomruhusu kubakia ndani.
Yeye na wanawe wakafa njaa. Hii ni recipe ya revolution. Kwa hivyo any serious leader lazima aelewe, lazima atambue hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Muslim, an Ibn Umar radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala udhibat imra'atun fi hirratin sajanatha hatta matat fadakhalat fiha an-nar la hiya at'amatha wa saqatha idh habasatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ardh. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie asema kuna mwanamke ameadhibiwa na Mwenyezi Mungu, kisa na sababu ni juu ya paka. Angalia huruma ya Mwenyezi Mungu na Uislamu, mpaka kwa paka. Sajanata hata matat, alimfunga mpaka akafa. Ikawa adhabu yake mwanamke huyu ni kutiwa motoni kwa kosa la hiya at'amatha wasaqatha idh habasatha, alipomfunga hakumlisha hakumnywesha. Wala hiya tarakatha taakul min khashashi al-ardhi wa fi riwayatin taakulu min hasharati al-ardh, wala hakumwata paka mwenyewe kibinafsi ajitafutilie mwenyewe ale wadudu walio katika ardhi. Ikamwa akamfunga mpaka akafa, ikawa ni sababu yake yeye kutiwa motoni. Kwa hivyo tusiwafunge walala hoi na wasiojiweza majumbani, tukawanyima kutoka na kujitafutilia riziki zao mpaka wakafa. Hili ni mosi. Pili, total lockdown ina long term effect kwa uchumi wa nchi. Kama alivyosema financial analyst James Kinyua, na nanukuu, "A total shutdown is an extreme measure. It will drive the economy to its knees in just a couple of days." Asema total lockdown ni hatua kali mno, kwa siku chache tu yaweza kuporomosha uchumi mzima wa nchi. Pili, serikali ya Kenya ina madeni ya 6 trillion ilolemewa kulipa, na wameraise ceiling kiwango kwa takriban 3 trillion ili kuweza kulipa madeni. Kwa hivyo serikali hii imefilisika, yatukua madeni kwa ajili ya kulipa madeni. Kama alivyosema Economist, na nanukuu, asema the government is broke, it is just that it doesn't want to admit that. Asema serikali ya Kenya imefilisika, isipokuwa tu haithubutu wala haitaki kukiri na kusema hilo. Kwa ushahidi, mwanzo janga hili la corona lilipofika Kenya, serikali hii ilikuwa kwa haina emergency kit ya kuweza kudeal na janga hili. Ilibidi iombe misaada na mikopo ya ziada World Bank na kwingineko ili kuweza kudeal na janga la corona. Ushahidi wa pili, serikali hii yafanya harambee baada ya rais kudeclare pay cut, makamu wake kudeclare pay cut, magavana kutangaza wapunguziwe mishahara pamoja na mabunge yote mawili. Hii ni harambee ya kuchangia mfuko ambao utatumika kuwalisha walalahoi ikiwa nchi itakwenda under total lockdown. Ndiyo maana CBK Governor Patrick Njoroge aliposema a total shutdown was the last resort, kuzuia watu kutoka masaa 24 na kuzuia gurudumu la kiuchumi 100%, hii ni hiari ya mwisho baada yote yaliyofanywa, nao ni social distancing na corona curfew kutofua dafu. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardh. Je, kuviabudu vile munavyovishirikisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora au yule anayemjibu aliye na dharura na kumwondolea dhiki, tabu na mateso? Wayaj'alukum khulafa al-ardh. Hali hii ndiyo hali ya tatu ambao mwanadamu hupitia katika mzunguko wa maisha yake hapa duniani, nao ni halatul intifai, hali ya kunufaika. Wayaj'alukum khulafa al-ardh, ay yaj'alukum ta'maruna al-ardha watajtanuna manafi'aha. Kwa Mwenyezi Mungu amewajalia ni wenye kuiamirisha hii ardhi na kunufaika nayo. Fadhammana al-khulafaa ma'na al-malikina faudhifa ila al-ardhi ala taqdirin malikina laha, akatujalia ni wenye kumiliki ardhi, majumba na mengineo. Basi baada yote haya, ailahum ma'allah, ay kainun au mawjudun ma'allah, ay almalik al'azam alladhi la kufa lahu. Je, kuna kiumbe au entity yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ambaye ndiye the greatest, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mfalme wa wafalme, ndiye the greatest, asiyekuwa na mfano au rika. A ilahu ma Allah? Jawabu ni la ilaha illa Allah, hapana mola anayestahiki kuabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalilan ma tadhakkarun, ni machache munayo yazingatia. Na tukua fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atulinde, atuepushie maradhi ya COVID-19 na madhara ya janga la coronavirus. Na wale ambao wamefikwa maradhi haya, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim albarul karim.